Martha, wewe ni mtu ambaye umekatia tamaa ndoa ya Zuchu na Diamond. Umeona kama umeshakubali?
Ile ni ngumu sana. Hapa ilipofikia. Ni mtihani mkubwa sana na najutia kile kitendo nilichokuwa nakifanya cha kumshabikia Zuchu sana bila kupata habari za upande wa kina Mama Dangote. Ninajutia sana. Lakini kama mwanahabari, wao walichokuwa wanakifanya walikuwa wanaficha habari zao. At least nimeambiwa jana, imebidi niwaambie nini kinaendelea. Ya habari zilizokuwa zinatoka ni za kuhusiana na Zuchu, ananyanyaswa, ananyanyasika. Zilikuwa hazitoki habari za kwamba kina Mama Dangote wanafanyiwa nini. Unajua ukiwa mwanahabari lazima upate habari pande zote mbili.
Balance.
Sasa ubalance. Sasa jana ndo nimepata na habari za kwa kina Mama Dangote. Kiukweli ni mshauri Zuchu apende upande wa kina Diamond, awapende. Ampende mama yake Diamond, ampende dada yake Diamond Esma, apende ndugu zake kama vile ambavyo na wao pia kina Esma wanatakiwa wawapende upande wa kina Zuchu. Unajua mwanamke ni kiungo kikubwa sana katika uhusiano. Inabidi ucheze kama Pele, uwapende ndugu zako, uwapende na ndugu za mume wako. Sasa hiyo mwanangu Zuchu, mtoto wa mkwe wangu, ameshindwa. Na ndio inayosababisha Zuchu mpaka leo hii hata barua ya uchumba asipewe. Kwa sababu ilikuwa vishwe pete wiki ile ya Valentine's. Maandalizi wakaelewana. Ikawa iwe basi ya siri. Kuna wakati Nasibu akakataa akasema, bwana mimi bwana mambo ya kuonekana naoa sasa hivi bado mapema sana. Basi aje Domomo. Zuchu akakataa. Tena wakaelewana tena na Diamond. Basi Diamond akasema nakuja mimi mwenyewe, lakini naomba iwe siri. Kwa Zuchu ikawa sio siri. Wakaalikwa ndugu wa Mombasa, wakaalikwa ndugu wa Dar, wakaalikwa marafiki zake Zuchu. Siku ya Alhamisi Zuchu anapiga simu, anamuuliza Rahu, tuandae menu gani? Akaambia Nasibu, mimi siji kukuletea habari ya posa, barua ya posa, mi siji. Kwa sababu gani? Huelewani na wazazi wangu, huelewani na mama yangu, huelewani na dada yangu. Na inasemekana ndani ya nyumba ya Diamond, kwa mujibu wake Diamond anasema mimi lazima niweke chumba cha dada yangu na mama yangu kwa sababu hawa ndio watu wangu. Sasa ninasikitika kama Zuchu anashindwa kucooperate na wale watu.
Kwa maana waishi pamoja.
Waishi pamoja. Si mwakuta watu wanaishi pamoja. Ishi nao. Ina maana kama walikuwa wawili, na watatu Nasibu, wewe nenda ukae wanne. Ukinunua ndala nunua pea nne. Jamani, haya maisha ni mahesabu. Yaani usijitegemee wewe mwenyewe tu kwa sababu basi kwa sababu naishi hapa basi kila kitu mimi, unakuwa unaitwa mchoyo. Na nasikia Wasafi wanamuita jamani mtoto wangu Zuchu, wanamuita Google. Nasikia Nasibu akiwa anaongea na huyu anajibu yeye, Zuchu mwanangu, Zuchu usiniangushe. Bado unao nafasi ya kujirekebisha. Calm down, jirekebishe. Nasibu bado ana moyo mzuri na huyu binti. Na nafasi ipo, jirekebishe, tulia. Nipende sana mimi ninayekuambia vitu vizuri, nipende sana, nisikilize sana. Hata kama unaona aibu kusikiliza video zangu mbele za watu, nenda chumbani jifungie, nisikilize. Haya ndio madini ninayokupa. Mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 14 sasa. Changamoto siachi kukutana nazo za hapa na pale ndogo ndogo, lakini ninachokifanya natulia, naangalia nilikotoka, nipo sasa na ninakoelekea. Kwa hiyo Zuchu, calm down, jirekebishe. Haiwezekani uolewe na mtoto, yani mama Nasibu amlee mwanae, alafu mwanae aje kukuoa wewe, alafu wewe usimheshimu mama Nasibu. Hata mimi sikubali. Never ever. Lazima uheshimu ndugu zake ili uweze kuolewa. Lakini kingine, kwani lazima uolewe? We bado mtoto mdogo sana, tafuta hela. Mabinti wenzako wanajenga magorofa, wewe unafanya nini? Achana na mambo ya mapenzi, fanya kazi, save pesa zako, jenga nyumba, fanya biashara, mlee mama yako vizuri. Mwisho wa siku utakuja kumpa depression, hata huyo bi mkubwa itakuwa hatari. Manake bado binti mdogo Zuchu, jamani, uongo? Kwa lazima uolewe? Tena unaweza hata ukamfanya Diamond ukamfanya mtu wako, bwana wewe, unanihitaji.
Okay, sawa, mimi nina shida fulani na fulani, nitimizie basi mimi nitakuja. Akawa anamsupport in beautiful way. Same time msanii wake, lakini haya maisha ya kufuta pale juu, mimi nimesainiwa na lebo ya Wasafi, mimi sijui nimefanyaje fanyaje, wakati bado uko kwenye lebo ya Wasafi, wakati bado unasimamiwa na Wasafi. Juzi hapa Diamond alichoka, akamwambia Zuhura, sikiliza, si unajua masharti ya Wasafi, una mkataba, unaujua mkataba wako wa miaka mingapi? Okay, ondoka, nenda unakotaka kwenda, mimi sijali, ila mwanasheria unamjua, nenda kamuone mwanasheria, atakupa utaratibu ukitaka kujitoa kwenye lebo ya Wasafi. Zuhura akaona ehe, nitakufa. Baada ya siku ya kwanza ya pili, nasikia akaambiwa nenda rudi kwa Nasibu. Huyo akaenda kwa Nasibu, siku ya pili tunamwona anaenda visiwani kwenye show.
Kwenye hizi clip
Sababu ni hii, misamaha ipo, tunafundishwa. Na mimi kama dada yao nawasisitiza, wanayo nafasi ya kupata baraka kutoka kwa Mama Sanaa Taki kabisa.
sasa Hamisa Mobetto akiwa ukumbini, unadhani labda maumivu yake yakoje moyoni mwake? Kwa sababu kama hivyo mama mkwe wake yani haridhishwi na yani haridhishwi na Aziz Ki kumuoa Hamisa Mobetto na hakuna ndugu si na nini. Hii inampa ugumu Hamisa Mobetto kiasi gani?
Unajua Hamisa pia ni mkubwa, lakini bado ni binti mdogo. Niamini ni hivyo, bado ni binti mdogo. Kuna vitu nadhani havifikirii kama ambavyo mimi navifikiria au kama ambavyo watu baki wengine wanavifikiria. So kwa namna hiyo lazima kuna wakati anakaa anajiuliza, anaona hii hali sio sawa, lakini anaamini atakwisha. Na nimkumbushe tu Hamisa, wa kuyamaliza wa kwanza ni yeye, kwa sababu vinginevyo tumeona huko alikotoka alikuwa na mtafaruku na mama huyu, alikuwa na mtafaruku na mama huyu. Kwa hiyo at least this time Hamisa, tengeneza njia nzuri, njia iliyonyooka. Kwa kweli inasikitisha mno, yani mno kuona kwamba hakuna ndugu Aziz Ki, hakuna hivi, hakuna hivi, yani inasikitisha sana, lakini mambo yamekwenda.
Ulivyokuwa unamuona mama mzazi wa Hamisa Mobetto, alikuwa anamwangaliaje mama, yani yule mama wa Aziz Ki, namna anavyo react?
Mama Mobeto mzungu yule.
Au hajali kwa sababu mwanawe kashaolewa.
Mama Mobeto mzungu yule, yule mama mzungu. Yule mama ana vitu fulani hivi, yani yuko social fulani hivi yule mama Mobeto. Kwa hiyo inawezekana kabisa asilione dhara kwa kipindi hiki, labda likaja dhara mbeleni huko na ikawa tena ndo maji yashamwagika hayazoleki. Ndio.
Mfululizo wa matukio ya kwenye ndoa imekuwa ni ndoa ambayo sasa hivi ukilala ukiamka unaangalia
Series inaendelea.
Series ni kinaendelea nini. Kama wiki inaelekea watu wameshaanza kuhusisha ndoa hii na ndoa zingine. Kuna ndoa Jux imepita hapa, kuna ndoa Billnass na Nandy. Kwa vile ukitazama wewe ndoa za masta wote, tusemeje hii ndio ndoa ya funga mwaka kwamba imetikisa zote ama maana yake nini?
Tunaweza tukasema hivyo kwa wiki hizi ya, kwa sababu bado Jux hajamaliza. Ndoa Diamond na Zuchu ndio imeshindikana. Kwa hiyo amefanya vizuri Hamisa, amefanya vizuri yeye na Aziz Ki wamefanya vizuri, wamefanya vizuri. Naweza tukasema ni ndoa moja kati ya ndoa za kihistoria, wamefanya vizuri.